Hali ya umma na dhima ya vijana. Tukisema hali ya umma, maana tunazungumzia umma mzima wa Kiislamu kwanza, lakini tutakuja kuzungumzia vile vile hali ambayo inatuhusu sisi wenyewe. Bila shaka hii picha tunaiona. Kwa haraka haraka naomba wawili huku, wawili kwa upande wa vijana waniambie wanaona kitu gani kwa haraka haraka. Ukhti pale, taja jina lako alafu sema. Sauti kidogo. Naam, tumsikilize Alia. Naomba kila mtu alivyoona, msifungue brainstorming huko. Mimi nimeuliza unachokiona wewe kisema, usimwambie mwenzako. Ehe. Ameona farasi. Mwingine katika wasichana hapo nyuma yake.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Rahma Loto, ninavyokiona mti hapo chini hapo pana kama mtu kalala kavaa nguo nyeupe.
Kuna mtu kalala kavaa nguo nyeupe hapo chini. Mmoja kaona farasi, mmoja kaona mtu kalala kavaa nguo nyeupe. Mwingine watatu wa mwisho. Naam. Umeona? Ameona kichwa cha mtu. Naam, wavulana. Mike iende kwa wavulana. Hapa na pale wameanza mwanzo mwanzo. Pole Sheikh.
Salamu alaikum.
Salamu wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Ambale Said Ambale. Mimi nimeona mtu ampanda farasi.
Yeye ameona mtu amepanda farasi. Kuna mwingine aliona farasi, mwingine kaona mtu kapanda juu ya farasi. Hapo nyuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Salamu wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Yasini Omari Kiungi. Kwa picha ile pale mimi naona kuna mtu anachuruzika maji.
Kuna mtu anachuruzika maji. Naam, wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mimi kwenye ile picha, kwa majina naitwa Abdalla Isa Nganyanganya. Kwenye ile picha nimeona mzee ana nywele nyeupe na mandevu yamemjaa.
Ana nywele nyeupe na mandevu yamemjaa. Sawa eh? Tumemaliza. Wote majibu yenu ni sahihi. Lakini kwa nini tumeionyesha hii picha kwenu? Lengo lake ni lipi? Tunaingia kwenye thinking sasa. Ile nyingine ilikuwa nyepesi. Tunataka tu analyze picha. Kwa nini tumeonyesha hiyo picha? Dada hapa. Ongea tunakusikia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa ninavyoona mimi, ukiangalia ile picha pale, yani inakuonyesha ni kwa namna gani binadamu mmoja, kila mmoja ana different views towards you.
Mashaallah, takbir. Nataka vichwa sharp kama hivi. Sawa eh? Lengo la kuonyesha picha ile sio mniambie, kwa sababu kila mtu kaona kwa mtazamo wake. Kuna mtu kaona farasi, hii hapa ni farasi. Lakini hii farasi ambayo tumeiona hapa, ukiangalia kwa upande mwingine kuna mtu kaona mvi, ndevu zenye mvi. Sawa eh? Kuna mtu kaona farasi, lakini kuna mtu kapanda farasi. Lakini mwingine akiangalia anasema sio mtu aliyopanda farasi, lakini ni mzee, ili hapa ni jicho na hizi hapa ni kope zake. Na hii hapa ni pua. Sawa eh? Lakini mtu mwingine anasema mtu kapanda farasi. Mtu kalala hapa chini. Sawa eh? Kuna mtu mwingine anasema ameona mto wa maji unatiririka. Mwingine amesema hapana, hizi ni mvi. Nani alopatia, nani alokosea? It depends jinsi gani umeiangalia picha ile na mtazamo wako na perception yako. Tumeelewana eh? Mara nyingi katika maisha yetu tunaishi ya kisomi na tunapozungumzia masuala ya Kiislamu na katika semina kama hizi, ni lazima uheshimu mtazamo wa mtu mwingine. Huelewi yeye ametazama katika engo gani, perception yake ikoje, background yake ya fikra ya ndani ikoje. Na watu wa saikolojia wanatumia picha kama hizi kuanalyze unafikiria nini. Sio, tumeelewana? Inaweza kuwa ni swali jepesi sana. Kachukua chupa kama hii hapa ya maji. Hiyo iko nusu eh? Sawa. Hii chupa nikakuuliza unaionaje hii chupa ya maji? Utaniambia chupa ya maji nusu iko tupu. Sawa eh? Mwingine ataniambia imejaa nusu. Haya ni majibu mawili tofauti. Alisema imejaa nusu ni mtu ambaye sio pessimistic katika maisha yake, sio mtu wa kukata tamaa, Ni mtu ambaye anaangalia mambo siku zote positively. Aliyesema chupa hii nusu iko tupu, huyu anafikiria negatively katika mambo yote. Siku zote anatanguliza kushindwa kabla ya nini? Kushinda. Tuko pamoja? Ni masuala ya kisaikolojia, lakini ni masuala ya kuanalyze. Kwa hiyo tunapozungumzia picha kama hii katika maisha yako yote, heshimu maoni ya mtu mwingine. Kama unayakosoa, yakosoe katika mtazamo wako kwa point na hoja. Usimlazimishi hata siku moja aone kama unavyotaka wewe kuona. Hii ni nguzo ya mwanzo kabisa katika maisha, katika semina hii, lakini iendelee katika maisha yenu yote. Tuko pamoja?